Ndivyo hivyo Mwana
Ndivyo hivyo Mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa.
Kama
Vile Musa alivyomuinua yule nyoka wa shaba jangwani, ndivyo hivyo Mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa.
ndivyo hivyo Mwana Kama
Kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka wa shaba jangwani,
ndivyo hivyo Mwana
ndivyo hivyo Mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa.
Ili apate ili awe ili apate ili awe
Ili kila aaminiye apate uzima, ili kila aaminiye awe na uzima, ili kila aaminiye apate uzima, ili kila aaminiye awe na uzima wa milele.
Ili
Ili kila aaminiye awe na uzima, ili kila aaminiye apate uzima, ili kila aaminiye awe na uzima, ili kila aaminiye apate uzima wa milele.
awe ili apate ili awe ili apate Oh, upendo, upendo wa agape. Oh, upendo, upendo wa agape. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila aaminiye asipotee, bali awe na uzima wa milele. Ili kila aaminiye asipotee, bali awe na uzima wa milele. Ili
Ili kila aaminiye awe na uzima, ili kila aaminiye apate uzima, ili kila aaminiye awe na uzima, ili kila aaminiye apate uzima wa milele.
awe ili apate ili awe ili apate ili awe ili apate ili awe ili apate
Ili kila aaminiye awe na uzima, ili kila aaminiye apate uzima, ili kila aaminiye awe na uzima, ili kila aaminiye apate uzima wa milele.
Mungu, Mungu, Mungu,
Mungu ananipenda, Mungu anakupenda, Mungu anatupenda.
Mungu, Mungu, Mungu,
Mungu ananipenda, Mungu anakupenda, Mungu anatupenda.
Agape. Mungu, Mungu, Mungu,
Mungu ananipenda, Mungu anakupenda, Mungu anatupenda.
Mungu, Mungu, Mungu,
Mungu ananipenda, Mungu anakupenda, Mungu anatupenda. Agape.
Tumpe Bwana makofi mazuri. Tengeneza
Amen. Tunashukuru Mungu. Amen. Kwa hivyo tunashukuru Mungu, tumekuwa na ibada nzuri ya kupendeza machoni pake Mungu. Huo ni mwanzo tu, lakini kuna mambo mazuri ambayo Mungu ameyapanga. Kwa hivyo nataka tukapate kumpa Bwana makofi mazuri tu. Piga makofi mazuri, shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Amen. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya umbali huo. Anniversary yetu sasa tunaenda kuifanya jioni, maana tunaenda kwa break ya chakula kwanza. Usiondoke mahali ulipo, chakula kiko, utakula, utakunywa, utafurahia Mungu, maana miaka 21 si miaka michache. Kuna mahali Mungu ametutoa. Ningependa kukutana na ile ndugu ambaye ametoka kwa ile hospitali ya afya, kama ako ama ameenda? Shaenda. Kama ameenda ni vizuri, tutamtafuta kwa simu tuongee na yeye. Kwa hivyo mwelekeo, ningependa nipate mama wa jikoni atupe mwelekeo. Kwa hiyo tunaenda tu for 1 hour. 1 hour peke yake tule, ili tuwe na muda mzuri wa kufanya mambo yetu jioni. Kwa hiyo usiende ukapotea pale nje, ni 1 hour. Waimbaji nyinyi mnatangulia wa kwanza, maana nitawataka mapema leo. Kwa hiyo 1 hour peke yake itakuwa ni vizuri. Na kama uko na ushuhuda, tulikuwa tumesema kwamba wale wako na ushuhuda utaniona na itakuwa ni vizuri. Mama wa jikoni ako wapi? Watueleze vile kuko tunaenda aje, ama tunaletewa hapa watuambie. Hakuna mama wa jikoni? Haya, mbio mbio. Ndio yeye amefika. Tupee mwelekeo vile tutafanya, alafu ubariki chakula sasa waende wakule. Asante, karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Wangapi wamebarikiwa? Amen. Amen. Nimefurahia kuona ya kwamba umebarikiwa. Ni jambo jema inalompendeza Mungu. Nashukuru Mungu kwa sababu imefika wakati wa lunch, na ningependa kupeana mwelekeo jinsi tutakavyoenenda ama tutachukua chakula chetu. Chakula kiko ni kingi, usikuwe na wasiwasi, utapata. Tunaanza na ofisi ya makuhani au Bwana Yesu asifiwe. Kuna ofisi ya makuhani. Kama hujaelekezwa pale usiweze kwenda, kwa sababu kuna vile hata at least mtu apumzike. Wachungaji wote, wamama, wababa, tunaingia room inayoitwa power room. Kitoka tanawa mkono pale, uende power room, ni room ya mwisho, hapo ndio utaingia. Wageni wetu wote, si branches, wageni wetu wote watatokea na ule mlango, wanawe mkono pale, wakuje hivi hapa kwa kona, kuna watu utawapata pale, watakuhudumia na itakuwa ni vizuri. Kisha watu hao wageni wakimalizia, kwa sababu kwaya ni watu watatangulia kwa service, nauliza wafuate au wageni, na ule ana uniform sijui kutakuwaje. Siku moja nilienda Western, walikuwa wanaangalia mguu. Wafuatilie pale, wachukue chakula yao. Planning committee itaingia power room. Planning committee itaingia power room. Kisha kwaya ikimaliza, wenyeji wote tupange laini, unatoka hivi unanawa mkono ukielekea mahali pale. Watoto wote wakisaidiwa na walimu wao, ukitoka nje Pale karibu na washroom kuna njia iko hapo, corridor iko hapo, utaingia hapo, kuna nyumba iko pale nyuma. Watoto wote chumba chao kiko pale, wako na walimu watawasaidia. Usiseme wewe ni mzazi unaenda kushughulikia watoto. Oh. Asante, asante Pastor kwa kurekebisha. Kumbe wababa walikuwa wamesaulika. Naambiwa baada ya wageni wababa wote wafuate, ndio wamama watafuatilia. Bwana Yesu asifiwe. Na iwapo haujajua uko maeneo gani, unione, itakuwa ni vizuri. Wacheni tushukuru kwa ajili ya chakula. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru Mungu wetu, tunakuinua, tunakutukuza, tunasema ni asante. Asante Bwana upeanaye chakula kwa ajili ya miili yetu. Ninaomba kwako kila mmoja anapoenda kupokea chakula chake mchana wa leo, ukakibadilishe kiwe mwili wa Yesu Kristo, kikafanyike uponyaji kwa maisha yake, kikatende jambo jipya, kikikata kila vifungo vyote vya kila aina. Kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu nimeomba na kushukuru. Wamama mmeambiwa mbaki kidogo, wale wa hapa headquarter, kiongozi wenu anasema mkutane pale nyuma kidogo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kidogo tu kabla hatujatoka, sadaka ijaombewa na ibada ya asubuhi haijafungwa. So acha tumlete Pastor Daudi atufungie kwa neno la ombi. Pastor, kuja.
Bwana Yesu asifiwe. Tusimame nami nitaomba. Tuamini na tuombe. Bwana Mungu mwenye uwezo na mamlaka, shukurani zetu ziko kwako Bwana kwa mambo makubwa ambayo umetutendea tangu asubuhi tulipoanzisha ibada. Jehova, hujatupungukia Bwana kwa jambo lolote. Bwana, tulipoomba ulijibu maombi yetu. Jehova, tulipotarajia kutoka kwako, tizama Bwana, ulikutana na matarajio yetu, na Bwana tuko hapa kusema asante. Jehova, tukikamilisha hii ibada, Jehova, mioyo yetu ina shukurani, kwa maana kuna vile Bwana umekutana na mioyo yetu kupitia uimbaji. Bwana umenena nasi, kupitia maombi Bwana umenena nasi, kupitia neno Jehova umejifunua zaidi katika maisha yetu. Bwana tunakutukuza kwa ajili ya matoleo Bwana, na yakabidhi kwako, yakakubalike kwako katika kazi njema inayoenda kufanyika Bwana. Na waliotoa Bwana, naomba ukapate kuwakumbukia na ukapate kuwabariki sawasawa na neno lako kwa utukufu wa jina lako Bwana. Tangulia na ukapate kutenda sawasawa na ombi hili, katika jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu, naomba kushukuru na hata kuamini. Amen. And may the grace of the Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. You are blessed.
Ukichukua chakula unaingia na hii mlango, unatoka na ule, unaingia na hapa, unakaa kwa kiti chako, alafu saa 8, saa 9:30 tuwe tumemaliza kila kitu ili tukaanze ratiba yetu. Amen.